Umewadia wasaa wa jicho letu mikoani, na leo hii tupo mkoani Shinyanga, na katika jicho letu siku wa leo tunaangazia mwendelezo wa mkasa wa kuporomoka kwa kifusi cha udongo katika machimbo ya dhahabu ya Nyangalata wilayani Kahama mkoani Shinyanga, ikiwa ni sehemu ya pili. Waandishi wetu Projestus Binamungu, Sylvester Bulengela na Shaban Alei wakituelezea zaidi juu ya maisha ya siku 41 chini ya ardhi walioishi watu sita baada ya kufukiwa na kifusi hicho wakati walipokuwa wakitoa msaada wa uokozi kwa wenzao waliokuwa wamekwama katika udongo huo.
Kelele na sauti zinazosikika ni za vifaa vinavyotumika katika uchimbaji na uchenjuaji wa madini ya dhahabu katika eneo hili la Nyangalata. Hali hiyo ikidhihirisha ni kwa namna gani eneo hili ni la kashikashi kwa kila siku katika utafutaji wa kipato kwa wakazi wa hapa.
Mtindo unaotumika kuandaa chimbo maarufu kama mgodi hautoi nafasi ya mwanga wa kutosha kuingia ndani, na giza huongezeka zaidi pale uchimbaji wa kufuata mikanda ya dhahabu maarufu kama maduara unapoanza.
Unapofanya shughuli za uchimbaji, si ndio? Ground support ni muhimu. Usiende hata mita 10 wakati una ground haiko salama, si ndio? Ukafanya negligence simply because tu unapata dhahabu. Kwa hiyo pale kimsingi unaweza kuona kabisa kwamba kuna sagi ilitokea kwa sababu kuna eneo halikuwa supported timely.
Ndani ya siku 41 Joseph na wenzake waliishi katika giza totoro, jambo ambalo kwa siku za mwanzo lilikuwa ni changamoto. Ilibidi kuwepo na ubunifu wa mtindo wa maisha uliojawa na matumaini ya kuona mwanga kwa mara nyingine tena.
Msafiri alikata tamaa na akazimia pale, na Bwana Amos kwa kweli na yeye akazidiwa pale pale, na yeye akazimia. Kuna mzee Chacha, yeye tulibaki naye tukiwashawishi sasa wale wenzetu. Baada ya kuzinduka, tukamwambia haya ni mipango ya Mungu hii, tusikate tamaa mapema kiasi hiki. Basi kwa kweli tukawatia moyo, tukaendelea na maombi, tukaweka ya ibada pale pale, kwa sababu ibada ilikuwa ni jadi yetu. Kwa kila muda baada ya masaa 2 lazima tufanye ibada.
Haikuwa rahisi kumudu kutumia chakula kilichopatikana huko ardhini, na suala la utashi halikuwa na nafasi tena.
Sisi tulikula yale magome ya miti, tulikula wale mende waliokuwa wanakuja kutung'ata miguu, tulikula wale vyura wadogo wadogo waliokuwa wakirukaruka mle ndani, kwa sababu sehemu ya maji chura hawakosi, ndio tuliotumia. Kwa hiyo sisi tulikamata wale chura siku ya toka ajali itokee kama siku ya 8, tukaweka pale ibada ya kukiombea kama chakula halali, na tukakiombea chakula tukabariki, na yale maji tukayabariki, tukaanza kutumia, na hakuna aliyeugua tumbo wala kuharisha wala kutapika kwa sababu ya vile vitu.
Giza liliendelea kuwa changamoto katika jitihada za kujiokoa, licha ya juhudi hizo kufanyika kila siku bila mafanikio.
Ndio tukaanza kujivuta kutoka chini kuanza kupanda kwenda juu, lakini safari ikawa ni ngumu sana, kwa sababu hatuna chochote kile cha kufiatulia jiwe, tunafyatua jiwe kwa mikono. Hatimaye tukafanya kazi pale, kwa kweli Mungu akatusaidia na akatusikia kweli, tukapanda kama sehemu tatu. Sasa ile ngazi ya tatu tulipofika pale, kwa kweli wote tulikubali sheria, kwa sababu ni kwamba betri tukawa tumemaliza, ambayo ilikuwa ni siku ya 15. Ina maana zile betri zote tumeshazitumia zimeisha. Sasa tukashindwa kwamba twende chini au twende juu.
Juu kulikuwa na jiwe moja kubwa sana ambalo lilikuwa limeacha sehemu kama ya futi 3 kwa futi 3 na juu urefu kama futi 3. Sasa hilo ndilo tulifanya kama makazi yetu sasa ya kudumu.
Sehemu waliokuwa wakiishi ilikuwa finyu sana, na upande mwingine walikuwa na jukumu la kutunza mwili wa mwenzao aliyepoteza maisha baada ya siku 14 chini ya ardhi.
Kuna baadhi watu walijutia, wakasema ni bora nisingekuja kuokoa nikapata shida hii.
Baada ya siku 41 kupita bila mafanikio, ndipo uamuzi wa pamoja ulipofikiwa.
Kitu cha kwanza tuliomba kwamba sisi sasa leo baada ya masaa fulani tusinywe maji na mtu asile gome la mti wala ka chakula kokote, tukae ingalau hata masaa mawili matatu tukifunga tukiomba. Sasa tulianza nafikiri muda wa asubuhi asubuhi, kwa sababu tulisikia milipuko ya wale majirani waliokuwa Busurwa. Tulivyoisikia milipuko ile tukajua kwamba ni karibu tayari imeshafika kwenye saa 5 au saa 6 au saa 7. Ndio tukafunga sasa kutumia hisia za milipuko. Ndipo tulikaa pale tukafunga kweli, tukaweka ibada ya pamoja. Tukasema sasa, Mungu, kama umetutunza siku zote hizi na miujiza mikubwa ukitutendea, sasa tunaomba ututumie mtu yoyote atakayekuja akatusikiliza au akasikia sauti yetu na akaipeleka nje ikawa nuru kwetu, tukaokolewa.
Mtazamaji, ungana nasi kesho katika tamati ya makala hii ya siku 41 chini ya ardhi, ambapo tutamulika zaidi zoezi la uokozi na maisha halisi ya wakazi wa Nyangalata. Mimi ni Projestus Binamungu.